Katika kata ndogo ya Koguta, eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu, wenyeji waliamkia habari za kutatanisha. Mwalimu mmoja wa shule ya upili ya Guu alivamiwa na kuuliwa usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi wawili wa shule ya upili wakituhumiwa kuhusika na mauaji hayo.
Kuna vijana watatu walikuja kutoka Sondo na pikipiki na wakaingia hapo kwa bar na wakaanza kuchokoza watu ndani hapo, na sisi tulikuwa tumekaa nje. Mwalimu akamwambia, mwalimu alitoka anaenda kulipa bili yake. Wakati aliingia kulipa bili yake, ndio hiyo vijana naanza kuchokoza kuchokora yeye.
Kwa mujibu wa mmoja wa majeruhi waliokuwa na mwalimu huyo, wanafunzi hao walitaka mwalimu huyo anunulie pombe katika mojawapo ya maeneo ya burudani na mzozo ukaibuka pindi tu mwalimu huyo alipodinda kutekeleza matakwa yao.
Tulishuka ati tunajaribu kurudisha hiyo chain hivi, si mind yetu ilikuwa tu hapo kwa pikipiki. Sasa mind yetu haikuwa mahali pengine. Sasa kitambo tunajaribu kuweka hii, tunastukia tu watu wamefika na wameanza tu kukatakata watu na panga.
Wakazi aidha walikashifu kitendo hicho na kuwalaumu wanafunzi hao kwa utovu wa nidhamu.
He said he could not buy for them beer because they're students. And it ended up that they went on like that. So afterwards, when the teacher was leaving the bar at the market center, barely 200 meters away, trouble started.
Wanafunzi hao ambao wawili ni wa shule ya upili na mmoja wa chuo kikuu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Paponditi huku manusura wakiendelea kupokea matibabu hospitalini. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Nyabondo. Laura Otieno, Citizen Nipashe.